Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala.
Mashaallah tabaraka rahmani, ndugu zangu wapenda kheri ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania, tumefika, tupo sehemu moja panaitwa Mkuranga Tambani, kijiji cha Mkoga. Mashaallah tabaraka rahmani, ndugu zangu wapenda kheri, hapa ni ndugu zetu, ni Waislamu wenzetu, ni katika miongoni ya kamati ya msikiti. Swala zao zinapatikana hapa, swala dhuhuri, alasiri, magharib, alfajiri, isha, zote swala tano zinapatikana katika msikiti. Lakini kwa masikitiko makubwa, na tupo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, kama mnavyoona msikiti hapa, mnavyoona kuanzia katika milango mpaka madirisha, hakuna dirisha hata moja wala mlango hata mmoja. Anaweza kapita mbwa akalala hapa msikitini. Waislamu wenzetu, ndugu zetu wanapiga goti kwa ajili ya kumwabudu Allah tabaraka rahman. Hali ya msikiti mnavyoiona hivi inahitajika kumaliziwa kwa uwezo wa Allah. Umejitahidi kupiga bati, alhamdulillah, watu wamwabudu Allah, lakini bado ni miongoni katika swala zima la kumalizia msikiti. Kama unavyoona katika hali ilivyo hapa, kuna mikeka, kwa maana hata ile dhuria imekuwa ni mtihani, vipi watu watafanya ibada katika mazingira mazuri. Na hapo umeweka lengo kubwa kwa upande wa kina mama na watoto wetu, labda mathalan watoto wa madrasa wasome dini, wamjue Allah tabaraka rahman. Kama mnavyoona ndugu zangu, hakini kwa masikitiko makubwa, angalieni ndugu zangu Waislamu wenzangu, hakuna hapa chochote, kwa maana hakuna mkeka, hakuna zuria, hakini ndio uwezo ulipofikia. Sasa hili jambo sio la kwangu peke yangu, hili jambo ni letu sote. Vipi ndugu zetu wa maeneo haya, mipeko hapa wapi? Tambani, mashaallah, sehemu ya Tambani hapa wapate sehemu ya kufanya ibada katika kijiji hiki cha Mkoga. Na hapa nje ndugu zangu wapenda kheri, kuna shimo la choo kama mnavyoona, mliona hili shimo. Hili shimo halijafunikwa, lipo hivi hivi. Hili shimo halijafunikwa, wameweka tu katika, kama mnavyoona ndugu zangu, shimo hili halijafunikwa, ni hatari, mtoto anaweza akapita akadondoka. Yote hayo sio kama hawajapenda kufunika, uwezo ulipoishia upo katika mazingira kama haya. Nini cha kufanya? Mashaallah, katika miongoni ya ndugu yetu au mashehe wetu wa hapa, na ndio katika miongoni ya kamati ya msikiti mashaallah, wao wataeleza kuona jinsi gani ya kufanya, kwa sababu yote haya yaliyofanyika, lakini hata kupata kwa kisima cha maji watu wafanye ibada zao vizuri ni mtihani. Sasa kisima kikichimbwa kitawasaidia na wengine, kitawasaidia watu kutia kuzu na ibada zingine na kuendelea kuujenga kumsikiti mpaka utapomalizika na mpaka watu wataanza kufanya ibada. Lakini mpaka sasa hivi Waislamu wa maeneo haya, Allah walipe, Allah wajalie kila la kheri, bado wanaendelea kufanya ibada katika mazingira haya. Mashaallah, kuna mzee wetu ndugu yetu, yeye anaweza akatoa maelezo kwa kina kabisa hatua waliofikia na nini wafanyiwe. Hakika hiyo miongoni ya kupata fadhila mbele ya Mola wetu. Karibu Sheikh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Kama alivyotangulia msemaji wa awali kwamba jitihada hizi tumezifanya kwa kupitia nguvu zetu wenyewe hizi ndogo ndogo, shilingi 1000, 2000 mpaka hatua hii ambayo mmetukuta tumeweza kuifikisha hivi, na leo tunafanya ibada hapo, tuko ndani ya Ramadhani. Changamoto kama unavyoiona tumechangishana katika masala ya kupata japo mikeka hiyo, lakini bado jitihada na fikra bado zinahitajika, na kama unavyoona huko kwamba kuna karo, maanake vyoo, matunda ya vyumba vya vyoo tumeviandaa, lakini havina sinki, havina floor, havina chochote. Kwa hiyo tunapokuja kufanya ibada hapa, maana yake kwamba mtu ajiandae nyumbani mwenyewe mpaka akifika hapa amekishachukua udhu, lakini kwa kujitayarisha kwa ajili ya msalani, na maana tutoke nyumbani. Lakini tukifika hapa kwa wengine, mtu mmoja mmoja akija katika hapa, tunakuwa na kidogo chetu hapo nje kwa ajili ya kutawadha. Lakini harakati zinahitajika, fikra zinahitajika katika kufikisha lengo ambalo tuliokuwa tumefanya siku ya binadamu. Kimsingi kwamba kama alivyotangulia shekhe hapa kwamba milango hatuna wala madirisha, na kuna kibaraza pale cha kumalizia. Bado tulikuwa tunajivutavuta hivyo kutokana na hali ya uchumi tuliokuwa nao, tunajipapatua ili tuweze kufikisha, kwa sababu hizi ni dhima mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwa watu wenye fikra, wenye akili, tuache hili jambo tuseme tumefika tamati, hapana. Lakini mpaka leo Ndugu yetu amefika hapa, tumembilia kwamba ameweza kufika kuja kutuona, lakini harakati ziko hivyo bado hapa kwa imamu, hata ukiangalia bado hapajapigwa hata parasa, hakuna chochote. Tunasali muda mwingine katika mazingira michanga iko ndani ya msikiti, lakini mara anapoabudiwa Mwenyezi Mungu panatakiwa lazima papendeze, na kimsingi hakuna juu chochote kama mnapoona, hakuna gypsum, hakuna chochote. Kwa hiyo pia harakati hizo zinahitajika. Wale Allah atakayewaruzuku inshallah tuweze kuungana mkono ili malengo ya kuwa masjidi iliyokamilika iweze kutimia. Asalamu alaykum.
Mashaallah tabaraka rahman. Hayo siyo maneno yangu, ni maneno katika ndugu yetu shekhe wetu. Mashaallah. Ndugu zangu, lengo kubwa na makusudio kama alivyosema ndugu yetu. Hebu fikiria ndugu yangu mpenda kheri unaonisikiliza, anaweza kapita mbwa, anaweza kapita chochote kile, msikiti hauna madirisha. Mbona wewe nyumbani kwako ndugu yangu mpenda kheri, madirisha yako? Mbona nyumbani kwako ndugu yangu milango ipo? Vipi nyumba ya Allah tabaraka rahmani? Na Mwenyezi Mungu tabaraka rahmani ndiyo sehemu watu wanamwabudu na kumuomba, kila mmoja na mitihani yake, lakini kwa kutumia msikiti Allah tabaraka rahmani anatupa nusura sisi waja wake. Ndugu yangu unaonisikiliza, hawa wazee wetu wanahitaji kupatikana mtu anaweza kusaidia. Madirisha yanahitajika, milango inahitajika, ndugu zangu wapenda kheri, lakini haswa kushinda vyote pamoja na swala zima la kisima, kama alivyosema Sheikh, ima mtu akajiandae au atoke na ndoo yake kuja hapa msikitini. Lengo kubwa na makusudio watu wapatikane husu. Kisima kinachohitajika hapa ni kisima cha mashine, wala sio kisima cha mkono. Ndugu yangu mpenda kheri, tunaomba msaada huo. Hakika mwenye kufanya kheri anafanya kwa ajili ya Mola wake na anategemea malipo mbele ya Mola wake. Hatuna mengi zaidi ya kusema, tunaomba hilo insha Allah katika Ramadhani hii, mwenye kufanya kheri hakika Allah tabaraka rahmani atamlipa kheri. Hii ndugu yangu mpenda kheri ni sadaka tijaria, ni sadaka inayoendelea. Shukrani mpenda kheri, asante. Afwan.